Moja kati ya warembo marapa ambao wanafanya vizuri kwa sasa, huwezi kuacha kulitaja jina la rapa ambaye anaitwa Lakisha. Sasa ana trend sasa hivi na wimbo wake wa Ex Wangu. Utafahamu pia mpaka Diamond Platnumz pia alizama DM kumpongeza kwa wimbo wake kwa sababu ni wimbo fulani ambao ni mzuri, unafahamu vizuri. Sasa alikuwa anafanya interview na Rick Media by the way, na moja kati ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na nani ambaye alimtoa usichana wake kwa mara ya kwanza au vipi. Sasa interesting enough ni kwamba anasema yeye kwa mara ya kwanza alishiriki tendo kwa kubakwa. Alibakwa na ndugu wa baba yake kipindi akiwa mtoto au vipi bwana. So amefunguka kuhusiana na mkasa huo mkubwa ambao alikutana naye kwenye maisha yake, ambapo anasema alibakwa na ndugu wa baba yake akiwa mtoto. Comment zimekuwa kibao. Huyu anasema da, pole sana, ila una moyo mgumu, yani ningekuwa mimi ndio mwanamke nisingeweza kuliongelea hilo. Huyu amezungumza hivyo. Huyu anasema pia watu tunaowaamini ndio wanaotuumiza. Of course inatokea pia. Huyu anasema kuna vitu utakiwi kuviongelea, kila mtu akianika majanga aliyoyapitia itakuwaje. Okay, yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema kuna mambo kama ya kubakwa inatakiwa ufanye siri, maana ni matatizo, sio kila kitu unasema. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema nimemjua huyu rapa kupitia Diamond, au sio? Huyu anasema aende mahakamani. Yeye kwa upande wake amezungumza hivyo na mtazamo wake ndio huo. Ngoja nikuwekee hii hapa sauti umsikie Lakisha anavyozungumza kuhusiana na mkasa huu hapo. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Allen Sniper, but for now, fade out.
Your first date ilikuwa ni mwaka gani?
Mahusiano yangu ya kwanza. Okay, mara kwanza mimi nakuwa intimacy. Mungu wangu, nilibakwa utotoni. So that was my first time, but that wasn't my first time. Ile ilikuwa ni pigo actually. So baadhi ya watu kwenye familia ambao walikuwa wanatakiwa wanilinde ndio imetokea. Mimi nilikuwa nategemea ulinzi kwao na ulinzi kukosekana, ikatokea damage. Mimi ubaya familia yangu kidogo. Baadhi ya watu kwenye familia yangu walikuwa wakali sana, kwa hiyo tumekuwa kiuoga uoga. So kitu kama hicho kinakutokea na unakuwa unakosa mtu wa kushare naye. Kila utakayemwambia unahisi utaonekana muongo, na yule mtu alokufanyia bado yuko kwenye cycle ya familia. Every time anakuangalia anakuambia nitakuua, if you do that nitakuua. Kwa hiyo every time unakuwa unaogopa, una wa kumwambia, it's like
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.